Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Leo tunaangazia swala la ulanguzi wa watu, jinsi ambavyo nimekueleza, ikiwa ni siku ya kimataifa ambapo swala hili linajadiliwa. Nimekutambulisha kwa wageni wetu, lakini endapo unaungana nasi kwa hivi sasa, tuko naye Evans Munga ambaye ni meneja wa shirika ambalo linahusika katika kukinga haki za watoto na kuwakinga wao watoto barani Africa, na pia tuko naye Enoch Mano ambaye ni afisa mkuu wa watoto. Karibuni sana wageni wetu. Labda kwanza kabisa nianze nawe Evans. Je, swala la ulanguzi wa watu humo nchini liko vipi? Najua kuna mkutano ambao mmekuwepo nao mapema hii leo. Je, kwa kujadili hali humo nchini iko vipi kwa sasa?
Nashukuru sana kwa fursa hii kwa kuweza kufika katika studio zenu. Nashukuru kwa vile umesikia, mimi naitwa Evans Munga, nafanya kazi na AMCAN Region Office. Kurejelea kwa swali lako kuhusu ulanguzi wa watoto, swala nzima ambalo limekumba si Kenya peke yake, bara la Africa na pia ulimwengu. Lakini kwa Kenya ni swala ambalo limekuwa ni swala sugu ambalo sisi kama Wakenya, mashirika ya kijamii, serikali tunafaa kuliangazia kwa undani, kwa sababu vile ulivyotanguliza kusema kwamba hivi karibuni kumekuwa na visa na ripoti mbalimbali katika kanda Africa Mashariki, Kenya, kwamba visa vya ulanguzi vimeweza kupanda, lakini kwa sababu ya corona kuna vile especially katika kanda wale watoto ambao wamelanguliwa kutoka nchi zingine zimepungua kidogo, lakini humu nchini kulanguliwa pasi kesi bado zinaendelea.
Na mnapoangalia katika kujadili, mnaona tatizo limekuwa ni nini? Nini haswa ambacho kinachangia ulanguzi wa watoto humo nchini?
Tatizo kuu ambalo huwa linachangia ni tunasema kwamba ni baadhi ya maneno mengi, lakini wacha nijaribu kufanya kwa ufasaha ufupi. Umaskini umekita mizizi, familia zinaishi katika hali ya ufukara. Unapata wale ambao wanatumia njia ya kuwajaribu kuwashawishi wanatumia njia hiyo ya mkato, sababu wanajua kwamba ni mbinu ambayo itakuwa rahisi kuweza kuwashawishi wale ambao wanawahitaji. Vile tunavyosema kwamba tukifanya definition ya ulanguzi wa watoto huwa kuna hoja, mtu anajaribu ku-identify, mtu anajaribu ku-exploit. The end game ni exploitation. So anatumia ule umaskini, wanatumia ule kutojua ni nini aswa. Watu wanadanganywa kwamba nitakutafutia shule, nitakutafutia kazi, na hawana tuseme kwamba hawana umuhimu ama ile tunasema kwamba awareness, hawajielewi, hawaelewi swala nzima la ulanguzi linaweza kushughulikiwa kivipi. Kwa hivyo hiyo ndio hoja kuu ambapo tunasema kwamba umaskini, watu hawana ufahamu, na pia kwamba corruption. Unajua, kwa mfano kama ningesema kwa mfano, kuna watoto huwa wanatolewa katika nchi ya Ethiopia, wanatoka huko Moyale, wanapita Marsabit mpaka wanafika katika eneo nzima la kuchinja mbuzi pale Kiamaiko. Sasa tunasema kwamba si ati hakuna askari ama hakuna wale ambao wanafaa kulinda mipaka yetu, ni kwa sababu kuna ufisadi na pia swala nzima la kutoelewa hii kazi nzima inafaa kushughulikiwa kivipi. Lakini kwa hayo yote umaskini unakuwa unachukua nambari moja. Asante.
Enoch, nikija kwako wewe binafsi unapoangazia na kuona jinsi mtindo umekuwa humu nchini, watoto kuibwa, watoto kutekwa nyara, kutoweka, wengine wasijulikane wako wapi, wengine wanapatikana tayari washauawa. Unapoangalia visa kama hivi ambavyo tumekuwa tukivishuhudia kama taifa, inakufanya unahisi vipi? Na kwa mtazamo wako, idadi imeongezeka au imeweza kudhibitiwa?
Asante sana kwa swali na ni furaha sana kwa kunipatia fursa hii kusema na wananchi, kujieleza shughuli za serikali na haswa kurudia kwa swali ni kwamba kwa mtazamo wangu haswa ni kwamba visa vya watoto vimezidi, na kulingana na mimi ninaona I'm not happy at all kwa hizo kuendeleza hizo tunaona ni mikasa mbalimbali Inatokea mtoto ameuawa, mtoto alitoweka sehemu fulani hadi nyingine. Haswa vile mwenzangu amesema kuwa changamoto ni umaskini. Alafu pia kuna watu wenye pia hupenda kutumia watoto wa wengine vibaya, wakiwadanganya kuwa kutakuwa na kazi aidha mijini. Hiyo sasa ni kulingana na issues of trafficking. Wataweza mtu anaenda vijijini, anadanganyana, anasema ukinipa mtoto nampeleka shule akiwa mjini, na ye hakija anakuwa ni kijakazi cha huyo mwenye amemlete. Absolutely exploiting a child. So unapata in trafficking it is also related to missing children. Nadhani nimejibu. Yes.
Naam, nirudi kwako Evans. Je, kwa sababu umetuambia ufisadi pia unachangia pakubwa, kwa sababu si mara ya kwanza tumeweza kushuhudia visa hivi humo nchini. Je, kuna harakati zozote ambazo zimewekwa kujua wanaohusika ni kina nani au hata kuwachukulia hatua, au swala la ufisadi pia limeathiri hilo? Kwa sababu tunapoona visa vikiendelea, si kwamba haijulikani ni kina nani wanahusika, au si kwamba taarifa za ujasusi hazijaonyesha ni wahusika ni kina nani. Je, kuna mtu yeyote ambaye labda amewahi kuchukuliwa hatua kwa swala hili?
Naam, asante kwa swali lako. Ningependa kuweza kueleza na kufafanua kidogo. Kwa mujibu wa ripoti ambayo imeweza kuzinduliwa hivi karibuni, ambayo imefanywa kwa umakinifu, ile ripoti ambayo inaandikwanga kila mwaka, ile tunaita TIP report, imeandikwa na serikali ya Marekani kwa ubalozi wa Kenya, ilizindua hivi karibuni. Inaweka Kenya katika ile tunasema tier 2 kwa zile nchi ambazo zinaweza kupigana na ufisadi, amini kupigana na hili swala nzima la ulanguzi, kumaanisha kwamba serikali, vyombo, jamii ya kimataifa, jamii tusema zile local organizations na watu binafsi, kuna mwanya kidogo. Unajua, ukiwekwa katika tier 2 kumaanisha kwamba ipo kasi bado kuna kasi. Lakini kurejelea kazi swali lako, ni kuna visa ambazo zinaweza kusema kwamba wameweza kushtakiwa na wale ambao wanafanya ulanguzi wanajulikana. Naam. Kwa mujibu wa hiyo ripoti, cases zile ambazo zimeweza kuwa prosecuted ni chache sana. Kwa sababu gani? Sheria ambayo inahusika kuweza kushtaki ama kuwachukulia hatua wale ambao wanafanya hizi visa vya ulanguzi, hiyo sheria kwa upande wangu, kwa mtazamo wangu, sababu nimetembea hii Kenya, nimeweza kuangalia hiyo sheria, nimeweza kufanya training na wale ambao wahusika, tunasema kwamba hiyo sheria kidogo watu hawaifahamu. Hata wale ambao wanatumia vyombo vya kisheria, tunasema mahakama, idara ya usalama, kidogo unapata kwamba hawana ufahamu wa undani. Wale ambao wako na ufahamu ni wachache mno. Kwa hivyo inaweza kusema kwamba kupiga cheki vita dhidi ya ulanguzi wa watoto inakuwa ni swala nzima kabisa, kumaanisha kwamba visa ambazo zile zinaenda kotini ni chache na zile ambazo zinaweza tunasema kushughulikiwa pia ni chache. Lakini siwezi sema yote yamekwisha. Mashirika ya kijamii, serikali ya Kenya na washikadau wale wote wameweza kufanya kazi. Kuna hatua imepigwa kuhamasisha. Kwa mfano kama idara ya mwenzangu, idara ya watoto, idara ya vyombo vya usalama, vyombo vya habari vimeweza kufanya kazi kuhamasisha. Pia mashirika ya kijamii yale ambayo yanahusika kupiga vita ulanguzi wa watoto pia yamefanya kazi kuhamasisha umma katika vitongoji, vijijini pale, mpaka hapa kwa national level.
Na
Siwezi kusema kwamba watu hawana ufahamu, lakini nasema kwamba kuna ufahamu kidogo, lakini hila tunahitaji kufanya tena sana.
labda kabla sijavuka kwake Eno kuzungumzia swala hili, umetaja pale visa vya wale ambao wanachukuliwa hatua viko chini sana, ni kwa sababu wengi hawana ufahamu kuhusu sheria ambayo inahusika na masuala kama haya. Unamaanisha nini haswa?
Sheria ipo, ufahamu huo unakosekana kuwepo vipi endapo sheria iko na tunatarajia kwamba asasi hizi ndio zinatafsiri hiyo sheria na kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria?
Naam, swala nzuri. Ningependa kujibu hivi. Kuna swala ambayo kuna sheria mahususi ambayo imekuwepo tangu mwaka wa 2010, ile tunasema the Counter Trafficking Act of 2010 imekuwa na hivi sasa tumeijaribu kuipiga msasa, inaendelewa kupigwa msasa kuweza kuangaliwa ni nini ambayo haifanyi visa vile ambavyo vinaenda kotini asishughulikiwi. Najaribu kuangalia hiyo sheria kwamba iko na mwanya gani, inafanya kazi na sheria zingine. Kwa mfano kama inafanya kazi na ile sheria ambayo inashughulika na ile exploitation, sexual exploitation, sababu watoto wakilanguliwa, iko uwezekano mkubwa kwamba hao watoto wanaenda kuexploitiwa sexually. Na pia tunaangalia kwamba ile sheria ambayo inashughulika na kufanyisha watoto kazi, ile child labor laws, ziko na nguzo gani katika hii sheria ya kupambana na ulanguzi? Ni masharti gani, ni nguzo gani ambazo zinafaa kupigwa msasa ili kuweza kuhakikisha kwamba wale wadau ama washikadau, idara na vyombo vya usalama, kotini na wale ambao wanahusika kuweza kupeleka washukiwa kotini wanaelewa kwa njia iliyo na usawasawa.
Naam.
Basi hiyo ndio nasema kwamba kidogo hiyo sheria pia ilikuwa na viwango vya juu, na simaanishi kwamba inafaa kurudishwa viwango vya chini kwa wale ambao wanashtakiwa. Kwa mfano tunasema kwamba ikiwa unapatikana kwamba umepatikana na hatia kwamba umelangua mtoto, sheria hiyo inasema kwamba unafaa kushtakiwa na upewe faini ya milioni takriban 30 ama kifungo cha miaka 30. Kuna wengine ambao wamesema kwamba hiyo sheria ni harsh, na kuna wale ambao wana mbinu tofauti, mafikira tofauti, lakini hayo yote 9 10 ni kwamba hiyo sheria watu hawaifahamu, haitumiki vizuri kwa usawasawa vile inafaa kutumika, na ni wakati ambao imefika tuweze kupiga msasa na kupiga msasa kwa undani, kupekua pekua kuona kwamba hii sheria iko na shida gani, kumaanisha kwamba tuseme kama idara ya polisi, idara ya wale ambao tunasema ni DPP, idara ya ujasusi, mashirika yetu ya kijamii, county government, Department of Children Services, labor officers wako na umakinifu na pia wanaufahamu kuhusu sheria zote zile zinamlinda mtoto kutokana na dhuluma zozote ikiwemo ulanguzi wa watoto.
Naam. Naam, hebu nije kwako Enoch.
Asante.
Tunapozungumza kuhusu ulanguzi wa watoto najua pia utaweza kuchangia katika hilo la mapungufu ya kisheria. Tunapozungumza kuhusu ulanguzi wa watoto na utekaji nyara, kuna tofauti yoyote au hayo mawili sheria inayatambua vipi?
Asante sana. Ulanguzi wa watoto nikiweka kwa lugha ya Kimombo is child trafficking. Trafficking tukiwa na nia kuwa at the end kuna mtoto atakuwa exploited. Na utekaji nyara ni pengine ni vile mtu ako na nia ya kupata bidhaa ama anataka kupata pesa kutoka kwa mzazi ama anapata kutoka kwake yeye mwenyewe anapata ile in English tunasema pleasure. Anataka kutesa huyo mzazi ama huyo guardian ndiye aone kiwango ya kumfinya. Lakini kwa trafficking ni ile walanguzi wako na nia, na nia ni kwamba ni huyu mtoto nikimtoa pahali huku nikimpeleka huku kwingine nitapata faida kutoka hapo, kwa kutumia aidha ni kufanya kazi ya ombaomba kwa streets vile tunaona kwa ma streets za huku Nairobi, ama ni kuenda kufanya rafiki wangu amesema kuwa wanaweza kufanya kazi ya ngono yenye haswa ni mulanguzi ndiye anafaidika kutoka hapo. So katika hayo maneno mawili uzito sana ni trafficking.
Na mtarudi mtupatie ufafanuzi zaidi.
Yes.
Hawa watoto ambao wanapatikana katika visa hivi vya ulanguzi huwa haswa wanapelekwa wapi? Kwa sababu kuna pale awali Evans akisema kwamba wengine wanapelekwa sehemu za Kiamaiko na kadhalika. Huwa ni wanatolewa nchi zingine wakaletwa hapa, na wale wanaotolewa hapa huwa wanapelekwa wapi? Umri upi ambao unaathirika pakubwa? Tunarudi na wageni wetu. Mtazamaji, wewe binafsi tunakushirikisha kwa kuuliza, unadhani nini ambacho kimesababisha ongezeko la utekaji nyara wa watoto wengine kutoweka humu nchini? Endelea kututumia kauli zako muda.